Hello guys, mambo, karibuni tena. Leo tutengeneza mkate mlaini sana wenye zabibu. Kwanza kwenye bakuli lako utaweka vikombe viwili vya maziwa. Baada ya hapo utaweka hamira, kijiko cha chai cha hamira. Utachanganya vizuri hamira pamoja na yale maziwa ulioweka. Baada ya hapo nikaweka kijiko kimoja cha siagi ambayo nilikuwa nimeiyayusha tu kwenye microwave. Then nikaweka sukari nusu kikombe, yani niliweka hivyo viwili hivyo, robo kikombe viwili. Unaweza kuongeza zaidi ama ukapunguza. Then nikaweka na yai moja pamoja na maziwa ya unga vijiko viwili vya chakula. Baada ya hapo utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya then utaanza kuweka unga. Huu unga nimeweka pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chakula kilichojaa cha baking powder. Then nikaweka takriban vikombe vinne vya unga wa ngano, lakini nilikuwa naweka kidogo kidogo, yani unaweka kidogo kidogo mpaka pale utakapoona umetoshelea, lakini takriban vinne nilitumia. Unga ukishashika hivyo nitaanza kukanda sasa na mkono. Ni kama mnavyoona hapo nimenyunyuzia unga wa ngano, then nitaanza kukanda vizuri kwa kutumia mkono mpaka pale utakapokuwa umeshika vizuri na haunati kwenye mkono wangu. Baada ya hapa ukishakanda vizuri hivi kwa umelainika vizuri, then utaweka kwenye hilo bakuli lako, utaufunikia kwa muda wa dakika 30 mpaka 35. Utauacha umuke yani. Baada ya dakika 35 utautoa unga, then nitawekea sasa zabibu kavu. Hizi nimetumia ni zabibu kavu na ni almost robo kikombe cha zabibu kavu. Alafu utakanda vizuri kuzichanganya zile zabibu na ule unga. Bado hapo utakatakata madonge. Nilitumia takriban tu madonge mawili, mengine nilihifadhi tu kwa muda mwingine nilitumia tena baadaye, lakini hapa kwenye video ni sio mawili, matatu, nitumia matatu. Yes, niliyapanga kama hivyo. Unaona, unaweza ukapanga tu kama ule mkate unavoka, lakini leo nimejaribu njia nyingine mpya. Baada ya hapo nikaufunikia tena, nikaacha uumuke kwa muda kama dakika 15 mpaka 30. Uumuke vizuri. Ukishaumuka then nikaupaka, ambao sio lazima, nikaupaka tu yai kwa hapo juu, ambao sio lazima, lakini mimi nilipaka yai kwa juu. Then nikaweka kwenye oven kwa muda wa dakika 35 mpaka 40 kwa moto wa 180. Baada ya dakika zako 35 mkate wako utakuwa tayari kama hivyo. Na moto niliotumia ni moto wa juu na chini. Na watu wengi wanaulizaga moto wa juu ama wa chini, ni moto wa juu na chini. Yes, ndio maana unaona mpata rangi nzuri chini na juu pia, na ndani mkate umeiva vizuri. Kama mnavyoona hapo, nitakata kwa ndani hapo katikati kwanza ili muweze kuona. Imekuwa kama ni scones kubwa. Yes. Imekuwa hivyo. Ya, nitakata hapo katikati muweze kuona mkate unaona kabisa umechambuka vizuri na ni mtamu. Ulikuwa mtamu na ulikuwa unanukia vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda jamani, usisahau kulike. Kama una comment yoyote, please comment hapo chini. Kama kawaida, mimi na tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.